Mama, naona una huzuni, ni ya nini?
Nina uchungu sana, ni juu ya mauaji ya wandugu ambao waliuawa.
Hapo naangalia picha, kwa nini?
Naangalia picha ya mauaji, kuna watoto wengi sana wameuawa, wamama wengi wameuawa, wamama ambao wanashughulikia watoto wanauawa wakienda shambani, wakishughulikia watoto huko na huko. Wanamke njoo wengi sana ambao wanauawa kati ya hizo picha.
Sasa wewe binafsi ukiona wanawake na watoto ndio wanakufa, ungesema nini?
Nina uchungu sana. Vremani, napoona watoto na wamama wanauawa, inaalika nchi yangu na pia nchi ya kitaifa zengine zitusaidie, zituletee msaada wa amani, kwani amani ikiwa hii yote haiwezi kuwa. Amani tu tunahitajika amani sana. Mahali kunapokuwa amani, mauaji ya hivi haiwezi kuwa. Wanaua watu kama nyama. Nina uchungu sana tena sana.
Mimi niko hapa kabisa, mimi nasikia uchungu ya wandugu wangu wanakufa. Sisi tunasikia kwa maradio tu, atuone maimaje, tunawazia ni bongo. Tunafurahi kwa kubwa kubwa viongozi wenyewe wanatuletea maimaje hapa, tuangalie si wandugu wetu wako nakufa kabisa, tunasikia mubaya sana. Tunasikia ma information wanasema wenzetu wanakufa, wengine wanasema ni bongo. Ndio kabisa tunapasha omba kwa viongozi watuletie njo amani, sisi tunataka njo amani.
Sasa haya mauaji mnayonaje?
Hii mauaji tunaomba mauaji iishe, bakubwa wa nchi waangalie gisi shida inapasha isha kila saa yote mwaka yote, depuis watu waanze kufia tu, sie tu njo wakukufa tu kila siku usiku na mchana.
Si ndo wakukufa,
Njo tunaangalia ba viongozi waangalie gisi batamaliza hii matatizo yote nyeko Nord Kivu.
tushachoka,
Tushachoka na kuuawa sana. Ukienda angalia mu RDC mzima unasikiaka tu Nord Kivu tu njo watu walikufa mingi sana.
ndogo watu
Tunaenda angalia wengine ma province bako MP bie kutuzidia hata unakia tusikia kila mwaka Nord Kivu, Ituri watu wako na kufa kufa.
tulikulala nani huku sie
Hatuwe kama Nord Kivu na kwa na conflit ya nini Mkongo mzima. Njo sisi tunaomba tu amani kabisa, turudishie amani muinchi.
Yeah. Hivi uone tu kufoto hivi bisikufikii.
Mi nasikia uchungu sana kuona hii maimaje ziko hapa, kuona wenzetu bajene banachinjiwa, bababa, batoto, bamama banachinjiwa. Mi nasikia sana huzuni kabisa.
Je, mnaomba nini?
Tunalilia tena amani sana, tunalilia amani. Zamani tulikuwaka na tembea usiku kama vile mchana, lakini leo tunaanza tembea na boga juu tukitembea tunawazia se tunaweza kutana aba ba rebelles, aba ba jirani babaya banezi tuua.
Binafsi kuona hizi picha unajisikiaje moyoni?
Mimi nasikia uchuni sana papa, mimi nasikia uchungu sana kuona mtu anachinjiwa leo saa nyama, leo mtu ana tena huruma ya mwingine. Mimi nasikia huzuni kuona hivi vya hivi papa.
Ni sana kwa sababu ya picha hizi. Angalia, hawa ni binadamu kama sisi, hawa ni ndugu zetu Wakongomani kama sisi, wanauawa kama nyama na wanauawa na watu ambao ni wageni tuliwaleta kwetu kwa kusema wanatupatia msaada. Msaada gani hii? Na ni wao ndio wanatufanyizia hivi. Kwa nini wasirudi kwao? Tunajua kama ni MONUSCO ndio wanapolitize hizi vitu, ni hao ndio watufanyizia hivi vitu. Wale wa ndugu zetu weusi wasenzi wenzetu hawawezi kutuua hivi. Tunajua kama ni mzungu ambaye tulimleta kwetu kutupatia msaada, lakini hataki kutoka sababu ya hizi vitu, na wanataka ziendelee. Kwa nini wasiende kwao? Warudi sasa, muda umeenea na muda umeenea, waende kabisa, watuachie sasa amani. Ndugu zetu tumewazika, haikutulinda na hawatulinda kwa kitu, ni kutuua.
Lakini MONUSCO inasema ilikuja kuwalinda.
Angalia kazi zao hizi, ndio kazi walikuwa wafanya huko.
Kati ya maandamano walikuwa
Tukikataa tuombe amani, ndio kazi zao hizi. Ona sasa hapa ninasema hivi, wakiona na hii image na mimi watanitafuta wanifanye hivi, na ndio mwisho wao, watatumaliza sote. Waende sasa, muda MONUSCO waende, muda umeenea, watuhurumie, waende sasa, watuhurumie
Wanani?
Hakuna msaada ambao wanatusaidia,
kabisa. Tunaomba msaada wao, waende tu basi, tutajilinda kama tulivyoishi, tulivyoishi kizalendo, tulivyoishi kibinafsi, tulivyoishi sisi wenyewe tulijilinda.
hakuna msaada ambao wanatusaidia. Mauaji ya hii.
Wakati wa Mobutu hatukukufa hivi, Kabila Pere hatukufa hivi, ndio vita zinakuwaka. Lakini yaona sasa tunaanza kamata mapanga, tunaona sisi kwa sisi. Kwa nini? Kwa nini?
MONUSCO wakamate sasa mirago waende, watuhurumie, tubaki sisi wenyewe, hatutauana, tuko watoto wa baba moja, nyumba moja, tunachangia udongo moja.
Tuone kazi yao,
Kwa nini tuuane? Wamekuja kutuchonganisha, pesa zao warudi nazo, hatuna lazima ya pesa zao, waende sasa.
hatuone kazi yao, warudi kama biko hakuna mauaji inaweza kuwa hivi.
Tunashukuru kwa kazi ambayo wamefanya, waende sasa kabisa, waende.
Hapana.
Ile ndio slogan yetu nashika.
Nzuri sana. Wana maiti, wanagisi banatuuya batoto, banaua banaume, banaua banamuke. Ole wabo, ole wao, banamwanga damu, ole kwao kabisa. Machozi banamwanga Mkongo. Kongo yetu banaiharibisha Banyarwanda, Rwanda banaharibisha Kongo yetu. Maiti haya yakwaga Mkongo hivi, hati ya mwangikisha Kongo damu haya mwangikaga Mkongo hivi, lakini banatoka Rwanda banakia mwanga damu Mkongo. Kwa nini banafanya vitendo kama hivi? Bamama banabakia bila batoto, bamama banabakia bila wa vijana, bamama banabakia bila wanaume, wanabakia wajane. Hii yote inatoka mu Rwanda kabisa, banatufanyizia vibaya. Dunia mzima na nyie muone mambo kama hii.
Tushakimbia mashamba juu ya hii
Msimame juu ya Kongo. Benye buko kumapoli habalimage tena. Benye ba Kigali ba nani ba Rutshuru, ba Masisi habafanye kazi, Bunagana habafanye kazi juu ya matendo kama hii. Dunia mzima muone kitendo banatutendea Mkongo. Msimame, si Bakongomani hatuchokozanage, lakini ona gisi wanakia kutuchokoza Mkongo. Banamwanga damu isiyokuwa na hatia. Hii mambo yote leta muone, dunia mzima muone, anaseze ni muone, presida one gisi banatufanya si bana Kongo hapa Mkivu, vitendo venye banatutendea.
ni kumwambia tu na
Zaidi kwa ukumbusho, watu wapate kukumbuka ili wasiwasahau wale waliopotea kwa vita, na zaidi ili tupiganishe yale mambo tuliyoyaishi yasirudi tena. Lakini kwa sababu kati ya mbinu ambazo zinahitajika ili tuweze kuwakumbuka hakika wale tuliowapoteza, kunako pia namna ya kuwa immortalize, kufanya kama vile kujenga mamonima, kufanya kitu fulani ile ambayo itatuma hata siku moja na watoto na watoto wetu wote watawakumbukaka kama walikuwaka, waliweza kuishi na walikufa, walimwanga damu yao. Ile kutaka hiyo mambo ya uaji ikubalike kama genocide, ni hii neno genocide inakuja kuogopesha kwa sababu wote ni binadamu, na wakati hii neno ikikubaliwa kama genocide, watu wanaweza sasa kujiuzulu kuendelea kufanya mauaji, kwa sababu genocide itaweza kumaliza taifa nzima. Ili tusifikie kumalizika tena zaidi, tukijua kama kweli imeisha kufanyika ya kutosha, tunaweza tukikubaliana hivyo, hata wananchi wakubwa wa nchi, hata watu wa communauté internationale wakielewa kama ni hivyo, alors pale mbinu za kuzuia isiendelee na zinaweza kukamatika.
Naona wandugu zetu wanakufa, wanabeba mangombe zetu, wanabeba mali zetu zote. Ni vitu vya kuumiza sana roho. Alors tunafika hapa hivi tusaidiane na wandugu, hiki kitu kinaweza kutusaidia kwa kesho, lakini kama hata hatukioni leo, lakini najua kesho inaweza kutusaidia.
Kwa nini mnataka watangaze genocide Kivu Kaskazini na Ituri?
Parce que depuis des années Ituri na Nord Kivu watu wanateseka sana, tunateseka sana, familia zetu, wamama zetu wanabakwa kila siku, wandugu zetu wanateswa, wanakufa, tunawawa, vijiji zote vishaisha, hatuna vijiji tena. Wandugu wenye walikia mu village wote washatoka. Alors maisha inakuwa magumu kila siku. Kama kwetu kwa Ituri leo wanakuambia wanaua 20 personnes, 120 personnes derrière la MONUSCO. MONUSCO iko hapa, kaya réfugié yote wanaibeba ya ba déplacer. Alors c'est vraiment, c'est très douloureux pour nous. Inatesa sana watu malgré que tunafika soma, mais nyuma yetu hakuna kitu, tunateseka sana. Hapa meme tuko hapa Goma tunateswa sana. Watu wetu wote wanakimbia vijiji, wanatoka vijiji vyao, walikia wanalima, wanatutumia kadogo yenye wako nazo, lakini leo hakuna. Tunateswa sana. Ndio tuko nataka hivi vitu vibadilike. Hatupendi kuishi tena vile vile kila siku. Wenyewe waliishi, wababu wetu waliishi zamani, waliteswa, sisi vile tuteswe vitakuwa wapi paka wapi ndio tutaendelea. Tunataka vibadilike. Ndio maana tunakuja kujiunga na familia zetu na wandugu Wa Nord Kivu na wa Iturien pour que vichange ile vita tunaikatala. Stop à ça, stop à la guerre. Ne voulons pas.